Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa An-Nuur Media. Natumai unatupata kwa uzuri kabisa. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Meza ya Ramadhani. Na kama ambavyo unafahamu, katika kipindi hiki tunaweza kujifunza mambo mengi ambayo tulianza tokea mwanzo mpaka siku hii ya leo. Mimi ni Latifa Mohamed nitakaye kuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo kama kawaida nitakuwa naye Samahat Sheikh Miraji Salim ambaye atatudadavulia mada yetu kwa undani zaidi. Na mada ambayo tunayo kwa siku ya leo mpendwa mtazamaji, ni kuhusiana na zakatul fitri. Kwa siku ya leo utaweza kufahamu nini maana ya zakatul fitri, ni nani ambaye anapaswa kupewa zakatul fitri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Endelea kusalia nasi. Anam Shekhe, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuanzia siku ambayo tumeanza, lakini pia kuna zakatul fitri ndani ya mwezi huu. Labda unaweza kumfahamisha mtazamaji zakatul fitri ni nini au ni kitu gani tunapozungumzia kuhusiana na zakatul fitri?
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza leo tukiwa Ramadhani ya 26 ni muhimu sana watu kujiandaa na jambo hili la zakatul fitri, hasa kuliko wanavyojiandaa na mavazi, kwa sababu mara nyingi sasa hivi watu wanapoiwaza Eidul Fitri wanawaza nguo za kuvaa katika Eidul Fitri, lakini wengine wanawaza zaidi aina ya vyakula ambavyo wanatamani kula katika siku hizo za hiyo siku ya Idi ya Eidul Fitri. Lakini kuna hili la zaka ambalo umeliuliza, hili ni muhimu zaidi kuliko chakula, aina ya chakula utakachokula katika siku hiyo ya Idi na mavazi utakayoyavaa katika hiyo siku ya Idi. Zakatul fitri ni nini? Zakatul fitri ni miongoni mwa aina ya zaka ambazo zinapatikana katika Uislamu, nayo ikiitwa ni zakatul fitri, na hii wanaita kwamba zakatun nufusi wal abdani au lil abdan, zakatu lil abdan au zakatun nufusi, ni zaka ya kimwili, ni zaka ya kinafsi. Neno zaka lina maana ya tahara na utakaso. Neno zaka. Kwa tunapokuja kwenye zaka ya mali, maana yake mtu anapotoa zaka kwenye mali yake anataharisha ile mali yake. Kwa hiyo ile mali inataharishwa kutokana na ile haki ya kisheria anayoitoa katika mali yake. Sasa zakatul fitra ni zaka ambayo mtu anaitoa kutaharisha mwili wake, kutaharisha nafsi yake. Ndio maana ikaitwa ni zaka. Badala ya mtu kujitaharisha yeye mwenyewe kwa kusema nimefunga mwezi mzima, alhamdulillah, nimejitahidi mwezi mzima, mambo yameenda vizuri, mimi nimefanya ibada. Badala ya kujitakasa namna hiyo, kama ambavyo Qur'ani inavyokataa, wala tuzaku anfusakum, yani msijitakase wenyewe. Sasa hapa katika mwezi wa Ramadhani kuelekea Eid al-Fitr, tukafundishwa namna ya kujitaharisha na kutakasa miili yetu na nafsi zetu, nako ni kule kuitoa ile zakatul fitri. Zakatul fitri ambao ni kuitaharisha nafsi, kutaharisha miili yetu. Hii zakatul fitri inakuwa ni kiwango au ni tunaweza kusema ni aina kama ya sadaka fulani mtu anayoitoa kwa kiwango maalum. Yani kuna kiwango chake maalum, lakini vile vile kuna mtu maalum, sio kila mtu anaitoa. Kuna mtu maalum ni nani ambaye anatakiwa kuitoa hiyo zakatul fitri. Lakini pia pana masharti ya huyu anaitoa ili aweze kuitoa, masharti ni yapi? Lakini pia pana kundi ambalo ndo wana haki, wanatakiwa kisheria waitoe hiyo zakatul fitri, ni kundi gani? Lakini pana kundi pia la wapokeaji hiyo zakatul fitri, pia tutawajua ni wakina nani.
Kwa hiyo zakatul fitri ni utahara na utakaso ambayo mtu anajitaharisha na anajisafisha na anatakasa nafsi yake kwa kuitoa hii zakatul fitri.
Shukran Shekhe. Na ni ipi hasa asili ya zakatul fitri? Je, Mtume aliitoa zakatul fitri? Lakini pia je, maswahaba pia waliitoa zakatul fitri?
Zakatul fitri asili yake ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe, manake ni swala la kisheria katika Uislamu. Na hii nitataja hadithi moja ambayo hadithi hii imetoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu qal, yeye anasema faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatal fitri, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri min Ramadhan. Alifaradhisha zakatul fitri ndani ya mwezi wa Ramadhani, alifaradhisha zakatul fitri, nayo ikawa zaka yenyewe hiyo zakatul fitri ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoifaradhisha, walikuwa wakitoa sa'an min tamrin, wakitoa kilo kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Baiti kwamba ni kilo 3 takriban za tende katika zama za Bwana Mtume, lakini kwa mujibu wa madhahib nyingine ni kilo 2.5 takriban. Kwa hiyo wao walikuwa wanatoa tende, lakini wakati mwingine walikuwa wakitoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam shairi vile vile. Na hiyo zakatul fitri akaifanya kwamba wakuitoa ni wajiba ala al-abdi, kwa mtumwa ataitoa zakatul fitri, pia vile vile na yule aliyokuwa huru ataitoa zakatul fitri ile vile vile, akiwa ni wa kiume ni wajibu kwake yeye kuitoa, akiwa ni wa kike ni wajibu kuitoa, akiwa ni mkubwa ni wajibu kuitoa, akiwa ni mdogo ni wajibu kuitoa, maadamu ni makundi yote haya wakiwa ni Waislamu. Kwa hiyo hata mtu akiwa ni mtumwa ni wajibu kutoa zakatul fitri, akiwa yuko huru ni wajibu kutoa zakatul fitri, akiwa ni mkubwa, mdogo, wote hawa maadamu ni Waislamu ni wajibu kwa wao kuitoa zakatul fitri. Na zaka hii imefaradhishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi hii niliyoinukuu. Lakini pia kwa kujazilia, kwa kuwa masahaba walikuwa wakitoa hiyo zakatul fitri, tukimtizama al-Imam Ahmad bin Hanbal na vile vile Bukhari, wao wanasema hata huyu sahaba mwenyewe alioitaja hii zakatul fitri na kwamba walikuwa wakitoa tende sana na walikuwa wakitoa shairi, yeye mwenyewe anasema kwamba anasema Bukhari kwamba kana Ibn Umar, alikuwa huyu Ibn Umar, kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar yu'ti tamra illa aman wahida, alikuwa akitoa yeye tende miaka yote. Tumesema kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait kilo 3, kwa mujibu wa madhahib nyingine kilo 2.5 takriban. Kwa alikuwa akitoa tende kwa miaka mitatu, isipokuwa mwaka mmoja tu aawaza tamru fa a'ta shaira, akabadilisha, hakutoa tamru akatoa nini? Akatoa shairi. Kwa hiyo ni zaka ambayo imefaradhishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wamefaradhishiwa awe mtumwa, awe mtu ambaye yuko huru, awe mdogo, awe mkubwa, awe wa kike au wa kiume, wote maadamu ni Waislamu wamefaradhishiwa kuitoa hii zakatul fitri. Na hapo tutaiona kwamba zakatul fitri ni wajibu na sio sunna. Sasa utaona ni muhimu kuliko kufikiria nguo za kuvaa, ni muhimu kuliko kufikiria aina ya chakula unachokihitaji kula. Kwa utaona ni wajibu Muislamu kutoa zakatul fitri. Ni wajibu Muislamu kutoa zakatul fitri, na umuhimu wake utaona hata mtumwa anatoa, awe mdogo anatoa, awe mkubwa anatoa. Kwa zakatul fitri ni wajibu, tumefaradhishiwa kuitoa, japo tulio wengi katika Waislamu wala hatuna habari hiyo. Wengi tunawaza aina ya nguo, nitavaa nguo gani, nitaenda mazingira gani, nitakula chakula gani. Kwa zakatul fitri ni imefaradhishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi niliyoitaja.
Shukran Sheikh kwa maana yako ambaye tayari umeshatufafanulia. Labda umezungumzia kuhusiana na neno wajibu, lakini pia umezungumzia kuhusiana na sunna. Labda mtazamaji anaweza akajiuliza kwamba anaposikia neno wajibu ni nini, lakini pia sunna ni nini? Kuna tofauti gani katika maneno haya mawili?
Tuliposema kwamba zakatul fitri ni wajibu kuitoa na wala sio sunna. Wajibu maana yake ni ukifanya unapata thawabu na ukiacha kufanya wajibu huo unapata dhambi. Najaribu kufupisha maana. Yani wajibu maana yake ukifanya unapata thawabu na ukiacha unapata dhambi. Na sunna maana yake ukifanya unapata thawabu na ukiacha haupati dhambi. Hiyo ni tofauti kati ya sunna na wajibu.
Tunapozungumzia kuhusiana na zakatul fitri, labda tukirudi kwa upande wa maswahaba, wao kipindi cha Mtume walikuwa wakitoa tende na shairi, lakini vipi sasa kwa upande wetu tunaweza kutoa vitu kama hivyo, tende na shairi au vipi?
Nilivyotaja katika hadithi kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akiwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wakitoa tende na shairi. Ni moja katika ya hadithi nilizozitaja, lakini walikuwa wakitoa zaidi ya hapo, zaidi ya tende na shairi. Mfano katika hadithi hii iliyopokewa katika vitabu vingi vya hadithi, masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanasema kunna nukhriju zakata alfitri, tulikuwa tukiitoa zakatul fitri sa'an min at'amin, kwamba pishi katika chakula, akimaanisha kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba saa makusudio kwa mujibu wa madhhab ya Ahlul Bait ni kilo 3 takriban, na kwa madhahibu nyingine ni kilo 2.5 takriban. Kwa hiyo hapa katika hadithi hii amesema walikuwa wakitoa chakula. Kwa hiyo ikiwa chakula kilikuwa mashuhuri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilikuwa ni tende na shairi zaidi, basi ndio maana walikuwa wakitoa tende zaidi. Kwa hiyo katika ulimwengu wetu wa sasa tunaangalia ni aina gani ya chakula ambacho tunaweza kukitoa, ambacho watu ndo hufurahika kukipika chakula hicho. Na hapa utaona chakula kikubwa tulichokuwa nacho kwa kipindi chetu ni mchele. Mara nyingi watu wanawaza katika masiku ya sikukuu ni kupika mchele. Na ndio maana utaona kwamba watu tumezoea katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao kwamba na katika jamii yetu ya Kitanzania inapotajwa zakatul fitri wengi tunakimbilia mchele, watu hukimbilia mchele. Na mpaka watu wengine wanadiskasi kwamba nitoe aina gani ya mchele. Kuna mwingine anasema utoe mchele basmati, kuna mwingine anasema toa kienyeji iliyokuwa vizuri zaidi, mwingine anasema, kwa hiyo kila mtu anaangalia. Lakini japo ni jambo zuri haya mambo pia, hata kama anazungumzwa ni mazuri, kwa sababu ukiwa unatoa kizuri, man tatawwa khairan fahuwa khairul la. Ikiwa wewe unataka kutoa zakatul fitri ukatoa kwa kile kilichokuwa bora zaidi, ni bora. Kama unaweza kutoa zakatul fitri basmati, utoe basmati. Kama unaweza kutoa zakatul fitri kienyeji iliyokuwa safi, utoe kienyeji. Kwa hiyo na hapo utaingia katika ile maana kwamba utoe kitu ambacho wewe mwenyewe ukipewa haukunji uso wakati wa kukipokea. Kwa maana mimi nakula katika sikukuu yangu na watoto wangu nitakula basmati, basi na mimi nitoe basmati. Kama una uwezo wa kutoa basmati. Kama mimi nitakula Japani, basi nitatoa Japani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba chakula ambacho kinachokuwa kinapendwa katika mji huo na ambacho chakula hicho ndo huwa kinatumika sana katika mji huo, kama ambavyo ilivyokuwa mchele kwetu. Kwa hiyo sisi sahihi kutoa katika chakula, watu wengi tunapendelea na wanazuoni wengi na misikiti mingi wanahimiza zaidi kutoa mchele. Japokuwa kuna uwezekano wa kutoa kulingana na miji inavyotofautiana. Kuna wengine hupendelea ngano zaidi katika miji mingine, basi hupendelea ngano. Na hapa mtu anaweza akaja akasema, shekhe, mimi nyumbani kwangu napenda idi kutumia ngano, yani chakula cha nyumbani kwangu kiwe ni ngano. Sasa hawa ni wachache, sisi tunazungumzia waliokuwa wengi. Wengi ni mchele. Kwa tunasema kwa hiyo ni bora zaidi kutoa kile kinacholiwa na wengi, kile kinachopendwa na wengi.
Naam, tumeona kuwa ni kipi ambacho kinafaa kutolewa zakatul fitri. Labda sasa tuangalie ni nani ambaye anastahiki kupewa zakatul fitri.
Anayestahiki kupokea na kupewa zakatul fitri ni takriban pana makundi karibia 8 takriban ambayo yanaweza kupokea zakatul fitri. Lakini katika hayo makundi 8 kuna makundi mawili ambayo ni muhimu, ndo makundi ya kipaumbele kabla ya kufikia hayo makundi mengine. Nayo ni haya ambayo ameyataja al-Imam Jaafar Sadiq. Al-Imam Jaafar Sadiq anasema anna zakata al-fitra, hakika zaka hii zakatul fitri lilfuqarai wal masakin, wapewe mafakiri wapewe na maskini. Hili ndo kundi ambalo linastahiki kupokea na limepewa kipaumbele kupokea zakatul fitri, ni wale mafakiri na wale maskini.
Naam Shekhe, tumeona kuwa kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wakitoa zakatul fitri kwa upande wa mtu mmoja mmoja. Lakini vipi sasa kwa wale ambao wako katika familia, ni nani hasa ambaye ana wajibu wa kuitoa ile zakatul fitri?
Zakatul fitri tumeizungumza kama tulivyozungumza kwamba ni wajibu kwa mtu ambaye yuko huru au mtu ambaye ni mtumwa au mkubwa au mdogo, hii ikiwa ni pale inapowajibika kwa mtu mmoja mmoja. Swali lako ni kwamba je, ikiwa familia ni nani wajibu wa kuitoa hiyo zakatul fitri? Katika maneno ya al-Imam Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, al-Imam Jaafar Sadiq anasema idfa'u zakata al-fitra an nafsik. Hapa utaona anayewajibika ni yule kiongozi wa familia anayoilea familia, ambapo al-Imam Jaafar Sadiq anasema toa zaka kujitolea an nafsika, kujitolea we mwenyewe kwanza, wa an kulli man taul, na kila ambaye yumo katika familia yako, yani kila ambaye wewe anakutegemea katika familia yako. Kwa kila ambaye anakutegemea katika familia yako, wewe ni wajibu kumtolea ile zakatul fitri, min saghirin, awe mdogo, au kabirin, au awe mkubwa, min hurrin, awe huru, au abdin, au awe ni mtumwa, min dhakarin, au wa kike, au untha, au wa kiume au wa kike, min dhakarin, au wa kiume, au untha, au wa kike, yoyote katika wale ambao wako chini yako wewe kama kiongozi wa familia, wao wanakutegemea wewe, hawa wote utawajibika kuwatolea zakatul fitri. Na hapa nina zingatia pia, naomba niongezee nukta moja, ni kwamba hata mgeni utakayempata siku hiyo kwenye familia yako, akiangukia kwenye familia yako siku hiyo ya kuelekea kuitoa hiyo zakatul fitri, akaangukia mgeni katika familia yako, maana yake huhesabiwa katika familia yako. Kwa yule mgeni, kwa kuwa anakutegemea wewe kila kitu, vile vile wewe utawajibika kumtolea zakatul fitri.
Ni muda gani haswa ambaye hutolewa ama ni mahususi kwa ajili ya kutoa zakatul fitri?
Zakatul fitri kwanza tulijua tu, alhamdulillah tumejua kiwango chake kwamba ukiwa ni katika madhhab ya Ahlul Bait ni kilo 3 takriban, ikiwa katika madhahib nyingine ni kilo 2.5 takriban. Sasa ni muda gani hutolewa hiyo zakatul fitri? Mazungumzo ya utoaji wa zakatul fitri ni kwamba ule usiku wa kwenda siku ya Idi, kuanzia pale ule muda wa wajibu wenyewe, muda wa wajibu wa kutoa zakatul fitri ni kuanzia magharibi ya kuelekea ile siku ya Idi, magharibi ya kuielekea ile siku ya Idi, manake magharibi ya siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, wajibu wa kuitoa zakatul fitri unaanzia pale, na ndo muda wa wajibu unapoanzia pale. Sasa utaenda nao, umeshindwa kutoa ule muda wa magharibi, basi na upendelewa zaidi, muda mzuri zaidi wa kutoa zakatul fitri ni kabla ya kwenda kwenye swala ya Idi. Kwa hapa kuna wakati wa wajibu unapoanzia ni ule muda wa magharibi, lakini pana wakati bora wa kutoa zakatul fitri ni kabla ya wewe kuelekea swala ya Idi. Japo pia pana hadithi na maelezo Mengi tu katika baadhi ya hadithi nyingi kwamba zakatul fitri unaweza kutoa kabla ya siku mbili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama maneno yanayopatikana katika Bukhari, anasema masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanu yu'tuna qabla alfitri biyaumin au yaumaini, walikuwa wakitoa zakatul fitri kabla ya Idul Fitri kwa siku moja au siku mbili. Haya ni maneno ya Bukhari. Lakini vile vile tukitizama maneno ya bwana ya Ibn Umar, vile vile Ibn Umar anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara bizakati alfitri, ameamrisha zakatul fitri an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla ya watu kuelekea msikitini kwenda kuswali swala ya Idi. Maanake na huu nimejaribu kuita kama wakati bora. Lakini vile vile katika maneno mengine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo yamepokewa kutoka kwa Ibn Abbasi, ambaye Ibn Abbasi anasema qal faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatal fitri, kwamba Bwana Mtume amefaradhisha zakatul fitri tuhuratan lisaimi, kwa kumtaharisha yule mfungaji, wa tu'matan lilmasakin, na kwa kuwalisha maskini. Faman addaha qabla salah, atakaitoa hiyo zaka kabla ya muda wa swala, na maana tunarudi pale pale, ni wakati bora, akaitoa kabla ya kuelekea swala ya Idi, fahiya zakatun maqbula, basi hiyo huitwa zakatul fitri, na hiyo ndio yenye kukubalika.
Na Shekhe, umezungumzia kuhusiana na zakatul fitri ni bora kuitoa kabla ya swala ya Idi. Lakini vipi ikitolewa baada ya Idi, itaitwa ni zakatul fitri?
Kuitoa zakatul fitri baada ya swala ya Idi, kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam niliyojaribu kuyaelezea wakati nikielezea muda bora wa kutoa zakatul fitri. Nikasema faman addaha qabla sala fahiya zakatun maqubulatun, atakayetoa hiyo zakatul fitri kabla ya muda wa kabla ya swala, basi hiyo zakatul fitri ndo huitwa zakatul fitri na ndo yenye kukubalika. Lakini akaendelea kusema waman addaha ba'da sala, atakayeitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi, fahiya sadaqatun minas sadaqat, haitokuwa tena ni zakatul fitri, itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine tu. Kwa hiyo haitokuwa tena zakatul fitri. Kwa zakatul fitri hutolewa kabla ya sala ya Idi, au siku moja kabla ya sala ya Idi, kama hadithi kama Bukhari anavyosema walikuwa wakitoa siku mbili, lakini siku mbili kabla ya ile siku ya Idi. Lakini ukitoa baada ya sala ya Idi, ile sio zakatul fitri tena, bali huitwa sadaka kama zilivyo sadaka nyingine, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Je, ni ipi sasa faida ya zakatul fitri?
Lizakatil fitri fawaida, zakatul fitri ina faida nyingi, tena ana faida kubwa sana. Miongoni mwa faida tumesema tumerejea katika ile maana ya zakatul fitri yenyewe ambayo ni kutaharisha nafsi zetu, lakini vile vile kutaharisha miili yetu. Hii ni miongoni mwa faida. Na kwa mfungaji ni kwamba humtahari, ikiwa funga yake ilikuwa ina khalali, ina ikhtilafu, basi zakatul fitri inaenda kuziba ikhtilafu ile. Lakini pia faida nyingine ni kwamba tunakuwa tumewalisha maskini na mafakiri, ambapo pana thawabu kubwa sana ya kuwalisha maskini na mafakiri, wala si ama ikiwa kuwalisha huko zaidi ni sile siku ya sikukuu. Lakini vile vile kwa kuitoa zakatul fitri tunakuwa kwamba nataqarrab biha ila Allahi ta'ala, tunakuwa tumejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile zakatul fitri tunaitoa. Lakini Kuitoa zakatul fitri katika faida nyingine ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru huko ni kumshukuru kwa kutimiza neema ile kubwa uliojaliwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kutoa zakatul fitri kuna faida nyingi, na hizi ni baadhi ya faida ambazo nilizoweza kukutajia, ambazo nimeona ni faida za muhimu sana zinapatikana katika mtu anapotoa zakatul fitri.
Naam Shekhe, baada ya kuona faida ambazo tayari umeshatutajia kuhusiana na zakatul fitri, labda ni yapi masharti ya mtoaji wa zakatul fitri?
Masharti ya mtoaji zakatul fitri, hapana masharti mengi kwa yule mtoaji. Sharti la kwanza ni awe Muislamu. Mwenye kutoa zakatul fitri, sharti lake la kwanza awe ni Muislamu. Kwa hiyo ni wajibu kwake yeye kuitoa, awe Muislamu, awe vile vile ana uwezo, awe ni wa kiume au wa kike, awe mdogo awe mkubwa, kama tulivyowataja. Kwa hiyo sharti la kwanza ni Uislamu. Lakini sharti la pili ni alghina, awe amejitosheleza. Na hapa kujitosheleza hakupi maana ya utajiri kama watu walivyozoea. Unapotaja kujitosheleza, watu hufikiria kujitosheleza maana yake mtu kuwa tajiri. Hapana. Kujitosheleza tunakokusudia hapa kwa maana an yakuna inda, awe ana ile siku ya sikukuu, ile siku ya Idi yenyewe, awe yeye ana chakula yeye mwenyewe, awe ana uhakika wa kuwa na chakula chake yeye mwenyewe na familia yake katika hiyo siku ya Idi yenyewe, mchana na usiku wake, awe ana uhakika. Huyu ndo atakuwa na uwezo. Sasa kilichozidi, akiwa na chakula zaidi, ana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kwa lazima tumesema sharti la pili ni kujitosheleza. Kujitosheleza kwenyewe ni kule kuwa na chakula, kumiliki chakula yeye na familia yake cha kutumia siku ya Idi au na usiku ule wa Idi, siku yenyewe na usiku wake. Akiwa na ziada sasa ni wajibu kwake yeye kutoa zakatul fitri. Sharti la tatu ni kutoa zakatul fitri ndani ya ule muda uliowajibishwa kuitoa zakatul fitri, na muda wenyewe bighurubi shamsi, kuzama kwa jua, min akhir yawm min ayyam shahr Ramadhan, siku ya mwisho katika yale masiku ya mwezi wa Ramadhan, ile Ramadhani ya mwisho ile magharibi yake, pale ndipo panaanza wajibu wa kuitoa zakatul fitri.
Naam Shekhe, kabla sijafunga kipindi, labda hapo awali umeweza kuzungumzia kuhusiana na mtu ambaye anapaswa kupewa zakatul fitri, tukamzungumzia maskini na fakiri. Labda maskini ni nani na fakiri ni nani?
Maskini kwa mujibu wa al-Imamu Shafi'i anasema alladhi yamliku alqalila lakinahu la yakfihi litaghtiya ihtiyajatihi alasasiya. Al-Imamu Shafi'i anasema maskini ni yule ambaye kidogo hali yake ni nzuri kuliko fakiri. Anamiliki kidogo, at least anamiliki kidogo, lakini anachokimiliki hakimtoshelezi katika mahitaji yake ya msingi. Huyu kwake yeye anaitwa ni maskini, kwa maana inawezekana yeye ana familia kubwa, lakini siku hiyo ya Eidul Fitri yeye ana uwezo wa kumiliki nusu kilo tu, na kati familia yake kwenye chakula wanahitajia kilo 2, kilo 3 mfano, lakini ana uwezo wa kumiliki nusu kilo. Huyu kwa kuwa ana uwezo wa kumiliki, lakini ana uwezo, lakini uwezo wake hautoshelezi katika mahitaji yake ya kimsingi, huyu ndo anaitwa maskini kwa mujibu wa maneno ya al-Imamu Shafi'i. Lakini fakiri kwake yeye ni yule ambaye hamiliki chochote kabisa, hata chakula chake, uwezo wa chakula chake hana uwezo wa kichakula, huyu kwake ndo anaitwa fakiri. Kwa hiyo na wanazuoni wengine ni kinyume chake. Wanazuoni wengine wanasema fakiri ni yule ambaye kidogo hali yake ni nzuri, yani anamiliki. Fakiri ni anamiliki baadhi tu, japokuwa vile anavyovimiliki havitoshi, havimtoshelezi katika mahitaji yake ya kimsingi, ndo anaitwa fakiri. Na maskini ni yule ambaye hamiliki chochote. Kwa hiyo unaona pana ikhtilafu kidogo, lakini ala kulli hal, iwe maskini ni yule ambaye anamiliki kidogo, Fakiri ni asomiliki kitu, au fakiri ndo yule mwenye kumiliki kidogo, maskini amiliki kitu kabisa, hana uwezo wa chochote kabisa. Lakini cha msingi haya makundi yote mawili kwa ujumla ndo makundi ambayo yanastahiki kupokea zakatul fitri.
Naam, mtazamaji wa An-Nuur Media, moja kwa moja natumai ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo tulipoanza hadi hapa tulipofika. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Sheikh ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki kuanzia tulipoanza darasa hili mpaka hapa tulipoishia. Lakini pia nipende kukushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia kuanzia tulipoanza, lakini pia mpaka hapa tulipoishia. Mimi ni Latifa Mohamed, niendelee kuongoza kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikwambie tu kwa heri, karibu tena kipindi kijacho.